Hapa tutasoma kuhusu jamii za ukweli. Haya, tuchore pembe tatu. Kuna 14 na kuna 7 na 7. Hapa jibu ni 7 7. Kwa nini? 7 ongeza 7 ni 14. 14, lakini ukitoa 7 bado itakuwa ni 7. Kwa sababu hiyo ni maradufu. Haya, wacha tupatiane mfano mwingine. Hapa kuna 17, kuna 9, kuna 8. Kwa hivyo itakuwa ni 8 ongeza. Kwa hivyo jibu hapa ni 8. Kwa sababu 9 ukiongeza 8 inakuwa ni 17. Na 17 toa 8 ni 9. Haya, hapa jibu ni 8 kwa sababu ni maradufu. 8 ongeza 8 ni 16. Toa 8 ni 8. Maradufu. Hapa kuna 16, kuna 9, kuna 7. Haya, 9 ongeza na alafu hapa kuna 16. 16 toa hii ni 9. Haya, hapa ni 7 na hapa ni 7. Na ni hivyo. Tunaambiwa tufanye mfano mmoja. Mwalimu, tunaambiwa mwalimu ako na vitabu 5. Anahitaji vitabu 11. Anahitaji, tunauliza anahitaji vitabu ngapi zaidi? Ni zaidi. Kwa hivyo hapo itakuwa 5, hiyo ni 11. Na itakuwa ni 11 toa ni itatupatia 5. Haya, hii inaweza andikwaje mwingine? 11 toa 5. Tuko na 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1. Tumetoa, tutoe 5. 1 2 3 4 5. Tumebaki na 6. Tukichora laini ya nambari, tuko na 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Turudi mara 6. 1 2 3 4 5. Jibu 6. 6. Hii inaweza andikwa aje? Inaweza andikwa mara njia kadhaa. Inaweza andikwa 6 ongeza 5 ni 11. 11 toa 5 ni 6. Inaweza andikwa hivi hivi hivi. Tunaambiwa Nia ako na keki 3. Nia ako na keki 3. Anahitaji keki ili apee marafiki wake wote keki. Tunaulizwa anahitaji Keki ngapi zaidi? Haya, ako na keki 3. Kuna nambari anahitaji ili afikie hapo. Tutatoa hiyo ili tufikie 3. Au tutaandika hivi. Tukiandika hivi, jibu itakuwa ni gani? 12 toa 3 ni tunahitaji ngapi ili tufike 12? Au tuko na 12, tutatoa ngapi ili tuongezee zile 3? 12 toa 3 ni 9. Kwa hivyo jibu ni 9, 9, 9. Hii inaweza andikwa aje vingine? Inaweza andikwa hivyo. Jibu anahitaji keki ngapi? Keki 9. Leseni imeisha hapa, asanteni.